Na wananchi. Je, ili wananchi waende barabarani, kweli kuna uhakika jeshi la wananchi wa Tanzania litajitokeza kuwalinda wananchi wasipigwe na jeshi la Mama Samia? Kama hakuna hakikisho hilo, mimi Mchungaji Faustin Munishi sitamshauri mwananchi yeyote atoke barabarani. Maana kwenda barabarani ni kama kujitoa muhanga ukafe. Haya, tumsikilize Mange Kimambi, anasema jeshi, kuna kauli ilitoka ya jeshi ambayo ilitolewa na nani? Alikuwa anaitwa Captain Tesha. Huyu Captain Tesha alisema wanajeshi wako na wananchi na polisi wakiwapiga wananchi jeshi litaingia barabarani. Sasa organizer wa maandamano ambaye yuko Marekani, ambaye ni Mange Kimambi, sijui ni Kimambi, sijui ni nani, huyo dada ambaye ana nywele zimefika mpaka usoni, sura haionekani. Sasa yeye mwenyewe ametoa taarifa kwamba yule Captain Tesha yuko chini ya ulinzi, ni kama amekamatwa jeshini. Na kama Captain Tesha amekamatwa jeshini, anaendelea kuhojiwa kulingana na Mange Kimambi ambaye ndio anaorganize maandamano. Sasa wananchi tunatoka kwenda barabarani kwa usalama upi? Mimi binafsi nimepinga CCM kwa miaka zaidi ya 30 sasa. Ningependa watoke, lakini sipendi CCM watoke kwa gharama ya damu ya wananchi wakafe barabarani. Nimemsikia mwingine kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikiliza mitandao ya kijamii ina maneno, na nimesikia pia kule Tanzania Samia naye anapanga kuzima mitandao ya kijamii ikifika siku ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna wakati utatoka na live yako kama hii yangu hapa inataka kuanguka kamera, ukute Voda hawana mitandao, wamezima. Facebook imezimwa, ukute Twitter imezimwa, ukute YouTube imezimwa. Sasa sisi wapinzani tunaotaka serikali ya Samia itoke madarakani, mbona hatuna kauli moja? Nikiwa organize kwamba tuungane tuje na kauli moja ya maana, mnaona Munishi hana maana. Sasa mimi nawaambiaje? Tunatuma signal tofauti kwa wananchi. Sasa wananchi hawajui wafanye nini. Mimi siwezi kumshauri mwananchi atoke barabarani akapambane na polisi wenye silaha wa Mama Samia